Kwa mitaa tofauti. Zile soko tu 20 litanyenyekea sana, ni kuombe utupe hiyo soko 20, Your Excellency. Na mimi niko na soko 13, alafu ndio watu wetu wakuwe sawasawa. Hiyo ndio lombi langu, Your Excellency, ndio sisi Kiambu tukuwe sawasawa. Haya, watu wetu tumemkaribisha rais. Hebu tuone mkono ya Wanagithurai, Wanagithurai tunasema tuko pamoja na rais wetu. Asante sana, Your Excellency.
Haya, tuko na leader wetu wa majority anaitwa Kimani Ichung'wah.
Githurai nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ no mũnyitĩrĩire, nĩ mwakĩigua ũhoro, nĩ mũrenda nusu mkate, ĩ handshake nĩ mũrenda. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusete mambo ya handshake hiyo, hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mmeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise you, Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu Wakenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, asante.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro.
Githurai woiye! Githurai woiye! Andũ a Githurai, inyuĩ anga mũtirĩ itherũ. Nĩ ndamũrutĩra ngobia nĩguo mwendete kanda ĩno. Rais wetu, mimi ningetaka kwanza nichukue hii fursa. Umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer, Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa Rais, umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa Rais, umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo, Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andũ a Githurai mwĩkuo, nĩ mũraiguire andũ arĩa marenda atĩ twarie? Inyuĩ nĩ mũrenda mĩario kana mũtirenda? Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba Kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu. Wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele. Kana ni atia andũ aitũ? Kana ni atia jeshi? Thengio mũno na Ngai amũrathime.
Asante. Niko hapa na muungwana wa hapa anaitwa Simon King'ara, mbunge wetu wa hapa Ruiru.
Hamjambo wana Githurai? Hamjambo wana Githurai? Haya, tutulie. Tutulie tuongea nyumbani kidogo. Sasa mimi nataka kumshukuru sana Daktari William Samoei Ruto wakiungana na kiongozi mwenza Rigathi Gachagua, kwa sababu yale wamefanya siku ya leo ni mambo ya ajabu sana. Daktari William Samoei Ruto, maji hapa tulipatia maji kidogo hapa miaka ya 90, mfereji ya 6 inches ikakatwa pale, na ndio tumekuwa na shida ya maji, lakini leo umetupatia maji ya mita 1.5. Vile vile nakumbuka daktari, soko ilianza pale Ruiru na wewe ukaanza soko hapa Githurai na umeifungua. Kwa hivyo nikushukuru, na kuna kadeni kidogo daktari, kuna kadeni kidogo. Wewe ulitujengea classes 5 pale Mwiki, unakumbuka? Halafu ukakatazwa kujenga ikabaki 5. Tafadhali jengea hao wazazi hizo 5 tafadhali. Kwa haya mengi nikushukuru sana, niseme maendeleo itaendelea, na niwashukuru watu wa Ruiru kwa kubali kuja. Watu wa Ruiru oye!
Haya, ni kweli nilikuja pale shuleni. Ngoja, ngoja, Mwafrika ataongea. Nilikuja kweli na huyu Simon King'ara pale shuleni, na pale hiyo shule iko na watoto wengi sana, na mimi nataka nikubaliane na wewe mheshimiwa ya kwamba pale inahitaji madarasa. Mimi nitakusaidia na shilingi milioni 5 uanze utengeneze shule, uongeze madarasa 5, na isipotosha urudi kwangu, si ndio? Haya, wewe Mwafrika, huyu mbunge wetu wa kutoka hapa.